Chako kinapata moto. Yaani kama ni wa kiroho tu, kuna vitu vya rohoni Mungu akitaka kuvifanya, yaani nyaya za kichwa chako zinapigana. Sasa haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mfano, mtu akienda hospitali akapima kansa, alafu akampa majibu ana kansa. Unafikiri yule mtu huwa anawaza nini? Anawaza kuandika wosia, anawaza kuita ukoo kuuambia. Hawawazaki wale kuja madhabahuni kwanza kung'ang'ana na Mungu. Ziko taarifa zinapita kwenye maisha yetu, ukisikia tu akili yako inagoma. Amen. Akili yako inafanyaje? Inagoma. Niwape ushuhuda wa kwangu mwenyewe. Mimi nilianza kusoma sekondari nikiwa na miaka 32. Yaani kila mtu niliyekuwa namwambia alikuwa ananigomea. Anasema watoto, mme, kazi, ukasome. Mimi ile shule nilisoma marais mara tatu, sijawahi kufaulu. Hivi unajua taarifa zile, na ukimwangalia mtu unaona kama ana akili kukuzidi. Asijui shetani huwa anafanyaje. Unajua unaweza ukakaa darasani ukahisi wewe ndio kilaza wa mwisho. Yaani kama kuna kitu niliwahi kupata kukatishwa tamaa, ilikuwa ni ule mwanzo wa ile elimu. Yeye naendelea, umeshafika mwezi wa 6 ushalipia na mitihani ile ya QT. Yaani unakutana na mtu, vipi unasema nasoma? Ya. QT. Hawajawahi kufaulu ile. Ile nafikiri huwa sijui kati ya 200 wanachagua mmoja. My friend, akisema kati ya 200 wanachagua mmoja, anasema na huyo mmoja ni mimi. Ngoja tu niendelee nikomaa hivyo hivyo. Nimekoma, nimemaliza nikafaulu ile QT. Wanasema ulifaulu unataka kufanya mtihani wa form 4 kwa mwaka mmoja. Haiwezekanagi ule. Yaani huko nimetoka. Nikasema Mungu kama uishivyo, hizi kelele, hizi kelele. Ngoja niwaambie, kuna vitu vingine ukiwa unatembea, ukikutana na mbwa akibweka, usidiri na mbwa. Mbwa ni tabia yao kubweka, wewe endelea na safari. Yaani ninakatishwa tamaa. Lakini good enough, wanaponikatisha tamaa ndo naongeza masaa ya kusoma, nakomaa mezani. Nilikuwa mimi nalala masaa mawili, mume wangu yule pale 2 hours. Soma soma soma, mara nikachomoka, nikafaulu form 4. Miaka miwili. Sasa wale wanasema waya mna akili. Hakuna waya virasa. Yaani nakwambia ukipita hili litakuja lingine, ukimaliza hili litakuja lingine. Wakatisha tamaa wapo, si tunaenda mbele na Bwana. Yaani unakuta mtu yule yule aliyekwambia ukiwa unaanza QT umefaulu, amekudiscourage form 4, umefaulu form 4, ametafuta kingine anasema lakini nyie waya huwa mna akili. My friend, mimi nimesoma Bukoba kijijini kabisa. Kuna watu walikuwa wanazungusha sifuri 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 na ni waya. Simamia unachokiamini. Simamia unachokiamini. Kama unajiona ni mfanyabiashara mkubwa, hata kama leo unauza nyanya, wewe endelea kuishi kwenye hiyo ndoto yako. Haleluya. Simamia unachokiamini. Nimeendelea nikaenda ustawi wa jamii nikasoma, nikafaulu. Yaani sasa unajua hapo wanaanza kusema wenzetu nyie mnazaliwa mna akili zenu tu, lambda, yaani lambda zinakuwa nyingi. Na nimesoma na sasa hivi nina degree yangu. Lakini can you imagine ile taarifa za nje zingenizuia, kama ambavyo Martha alikuwa anataka kumzuia Yesu asimfufue Lazaro. Manake Lazaro alikuwa akitembea, watu hawamuoni Lazaro, wanamuona Yesu. Manake Lazaro anahubiri hata asiposema. Nami nakuombea kelele zisikuzuie kwenda unakotakiwa kwenda. Kelele zisikuzuie kwenda unakotakiwa kwenda.